Je, nyota yako imeibiwa? Nyota yako haipo kwenye maisha yako, na kuna vitu ukivitazama kabisa unajihisi nyota yako imeibiwa, kwa sababu kila unachokifanya akileti matokeo, kila unachojaribu kinafeli, kila aliye mbele yako anakukataa, wanakuchumbia bila sababu, wanakuacha, unashika mimba bila sababu, wanakukataa wewe na mtoto uliye naye, lakini unatafuta kazi bila sababu, unafukuzwa. Uwezekano wa nyota yako kuibiwa, na ndio maana haupati matokeo unayostahili, ni mkubwa sana. Na inawezekana umehangaika, umeenda kwa waganga wa kienyeji, umetoa kuku, ng'ombe, ngamia, umeenda kwa wachungaji, umepanda mbegu, sadaka, fungu la 10, lakini bado hauoni matokeo yakibadilika. Nisikilize, kuna kitu leo utajifunza. Nyota ni kibali ambacho Mungu anakiachilia kwa mtu ili kupitia kile kibali kiweze kuvuta baraka tofauti tofauti. Nyota yako ikiwa inang'aa, ni rahisi kumvuta mume, mke sahihi kwako. Nyota yako iking'aa kwenye biashara, kuna watu watatoka mbali kufata eneo lako la biashara kununua bidhaa yako. Nyota yako ikiwa inang'aa, hata ukifanya ujinga katikati ya macho ya watu wenye akili watakuona wewe ni bora. Ni kwa sababu gani? Nyota ni kibali ambacho Mungu amekiachilia kwenye maisha yako. Twende kwenye Biblia. Nyota ya Yesu Kristo iling'aa pindi tu alipozaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Mamajusi walio kaskazini waliiona nyota na kuifuata. Shika hili, waliiona nyota na kuifuata. Hawakujua aliyezaliwa ni nani, hawakujua amezaliwa wapi, hawakujua amezaliwa na nani, bali nyota iliwavuta watoke walipo waitafute. Biblia yangu inaniambia walisogea mpaka kwa mfalme Herode. Herode aliposikia habari ile alishangaa, maana alijua mfalme wa Wayahudi amezaliwa ambaye atakuja kumpindua. Mamajusi wakamwambia kwamba tunatafuta hii nyota, tumuone iking'aa, tunaelekea ilipo. Herode akasema, mkienda mkimkuta huyo mtu, naomba mrudi mnipe taarifa ili niende nikamlaki. Biblia yangu inaniambia mamajusi walifika mpaka pale na mvumba na manemane, wakamuona mtoto. Baada ya hapo hawakurudi kwa Herode, maana ndani ya Herode alikuwa na hila juu ya mtoto Yesu. Ndugu yangu, Yesu Kristo ambaye Wakristo tunaamini kwamba ni Mungu, aliinuka mwanadamu akataka kumzima kabla hata matokeo hayajatokea. Kuna watu wanatamani kukuzima kabla hilo duka lako halijawa la jumla. Kuna watu wanatamani kuzima mahusiano yako kabla huyo mwanaume hajaja kwenu kukuchumbia, kukutolea barua. Kuna watu wanatamani kukuzima kazini kabla hujawa manager au hujawa mkurugenzi. Kwa sababu gani? Wanaiogopa nyota yako. Nikukumbushe, watu hawakuchukii wewe kwa sababu inawezekana wamekupita uzuri. Hawakuchukii wewe, wamekupita shape. Hawakuchukii wewe, wamekupita sura. Wana ugomvi na nyota yako, kwa sababu nyota ya mtu iking'aa, ishu sio shape tena. Nyota ya mtu iking'aa, ishu sio elimu tena. Nyota ya mtu iking'aa, ishu sio uzuri tena, bali ni kibali ambacho kitatembea kwenye maisha yake. Biblia yangu inaniambia kuna mtu anaitwa Esther, alifukuzwa na mfalme, lakini alipoingia kwenye maombi ya siku 3 kuomba kibali, Biblia inasema aliingia kwa mfalme kinyume na taratibu. Ninakuombea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kokote uliko, popote unachokifanya, chochote unachokifanya, haijalishi ni kidogo au ni kikubwa, nyota yako irudi, kibali chako kirudi, thamani yako ikaonekane katika jina la Yesu. Nisikize nikwambie, nyota yako itakaporudi utaona matokeo chanya. Nyota yako itakaporudi utaona heshima. Waliokudharau watakupigia magoti, waliokutukana wataomba msaada. Kwa sababu gani? Nyota yako imerudi. Kwa hiyo endelea kufuatilia. Kuna jambo zuri linakuja mbele. Unaibiwaje nyota? Ndo somo linalokuja part 2. Kosa yote usikose part 2. Nyota yako inaibiwaje? Naitwa Prophet Chris.
The Seer. Endelea kufuatilia mitandao ya kijamii kwa habari, mafundisho na vitu ambavyo vitainua roho yako, vitabadilisha maisha yako. Remind you, wewe ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa.